Naam, suala jingine muulizaji anauliza ndugu zangu, na shida kujua dua inayosomwa baada ya mtu kufunga sala. Naam, jawabu la swala hili, hii wanaita dua duau al-istiftah, dua ya ufunguzi wa sala, au wanaita vile vile at-tawjih. Dua hii ndugu zangu Waislamu ni sunna katika sunna za sala, na hii ndio kauli iliyokuwa sahihi, na kauli nyingine nasema ni sunna muakkada, na kauli nyingine wanasema ghairu wajib, si lazima. Kwa hivyo kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba ni sunna muakkada, ni sunna iliyosisitizwa na kutiwa mkazo, lakini haipasi kwa Muislamu kuiacha, na hivyo ndivyo alivyoifungulia dua hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na dua yenyewe ni hii, japo kuna matamshi na mapokezi mbalimbali ya dua hii, lakini unaweza kutumia hii: subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Hii wanaita taujihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baadaye unaweza ukaingiza na taujihi ya Nabii Ibrahim alayhi salam, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana min al-mushrikin. Wanaita taujihi Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo hizi taujihi mbili unaweza ukazileta zikawa ni dua ya istiftah. Lakini pahala pa kuleta taujihi, ndugu zangu Waislamu, kuna khilafu. Qaul ambaye inategemewa katika madhhab ni kam inakuja kabla takbirati ihram, kabla hujaleta hiyo takbira ihram, basi dua iwe shamalizika. Kwa kaul yenye kutegemewa na iliyokuwa sahihi kabisa kwamba hadithi ya Arabi ya Bedwi ambaye alikuwa akichafua sala yake na kuiharibu, Mtume akasema idha qumta ila salati fakabbir, toa takbira, kisha soma ma tayassara ma'aka min alquran. Hakumwambia alete taujihi wala alete nini. Kwa hivyo taujihi inakuja kabla takbira al-ihram, lakini ipo kaul wanategemea baadhi ya madhahib kwamba inakuja baada takbirati al-ihram. Wallahu a'lamu ahkam.